Naam, mtazamaji wa Ayoma TV, ikiwa ni kwa mara nyingine tunakutana kwenye kilinge cha michezo, na leo hii tuko na mzee Utopolo, na leo ataenda kuzungumzia mengi ambayo ukiwa kama shabiki wa soka unatamani kuyasikia kutoka kwa mzee wa Utopolo ama mzee wa Yanga, na hii yote ni katika kuanikiza zile shangwe na furaha walizonazo wanayanga, ambapo kwa hivi sasa wakiwa wanakalia kiti cha uongozi wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Mzee Utopolo tupo naye leo, naamini ana mengi ya kwenda kutueleza, ikiwa wanaenda kukutana na mtani wao, wanaenda kukutana na Simba Sports Club ambaye hivi karibuni ametoka kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, nikiwa namaanisha kombe la shirikisho, ambapo ameweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Na mzee Utopolo, kwanza inakuwaje?
Safi kabisa, niko bomba kabisa. Kwanza sasa hivi uwaga usiazi hivi hivi. Unajua siku zote anasema Mwenyezi Mungu ndo mwingi wa rehema, kwa hiyo usipomtanguliza yeye bwana unakuwa huwa hauko fair. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaanza kwanza na kumwomba Mungu kwanza. Baba uliyemuumba mbingu na nchi, uliye juu, niliyesimama hapa mimi mwanao, naomba unisimamie kwa yale yote ya mabaya na mazuri, kwa wale wanaonizunguka wote, naomba wakemee kwa jina la Bwana, washindwe na waregee. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kunifanyia mambo mabaya, mimi kama mwanao nasimama juu yako na nyosha mikono yako juu na kuomba, e Baba, uniendelee kunilinda mimi kijana wako, na nakuomba Mwenyezi Mungu kwa siku ya Jumamosi, na kuomba mvua inaendelea kunyesha kwa siku hii ya leo mpaka kuelekea siku ya kesho. Naomba mvua iondoke, tunataka tukacheze mpira pakiwa pakavu, ili tuonekane kabisa nani kashinda kihalali na sio kwenda kushinda kwenye mitope na mimaji. Baba, naomba unisikilize mimi kama mwanao, naomba siku ya Jumamosi jua ligonge kama lote mpaka tutafutane na watu waseme amen.
Naam, huyo alikuwa ni mzee Utopolo, ambapo leo amekuja kivingine na ametufungulia kwa ombi zito ambalo linaanikiza shangwe zao wanayanga kuelekea tarehe 11 ambapo wanaenda kukutana na mnyama Simba Sports Club. Sasa mzee Utopolo, Simba anakuhemea, yaani anakukaribia kweli kweli. Pengine ya kumi mashaka kuelekea tarehe 11 kiyumba tu anachukua kiti.
Kwanza historia inanibeba mimi. Kwanza Simba mimi siku zote huwaga ni tishi, anavyokutana na mimi kwenye dabi Simba mwenyewe huwaga anatulia, kwa sababu mimi mechi zote za Simba mimi nimezishuhudia uwanja wa Taifa. Siku tumekwenda pale sisi, wale mabwana ambao walicheza na wale Simba kule Zambia wanaitwa wanalunya. Sawa, Simba kumbe ni waigaji, kwa sababu kipindi cha nyuma Simba alikuwa anaita wanalunya, kumbe nimekuja kubaini sasa wanalunya si halisia ni wale wa Zambia. Lakini mwisho wa siku sasa wale mabwana wameshindwa kuonyesha mpira wao wanalunya pale uwanja wa kwa Mkapa, kumbe mitope ile ikawa imezuia, kwa sababu tuliona hata ule mpira ulikuwa unapigwa siku ile, mpira ukipigwa, yani yule mchezaji anatangulia mbele, mpira unawacha nyuma. Kwa hiyo nikaona uso mpira tena, kwa hiyo tukashindwa kula burudani. Lakini wale mabwana kwa sababu waga nafanya mazoezi kwenye mimaji na kwenye mitope kule Bunju, maana wana viwanja viwili wale mabwana. Kuna kiwanja cha kwenye nchi kavu na kuna kiwanja cha kwenye mitope. Kwa hiyo sasa yule Morrison yule wakampeleka kwenye kiwanja cha kwenye mitope, na ndio maana Morrison siku ile aliweza kucheza mpira yani misili ya Kambale, kama unavyomjua Kambale huwezi kumkamata kwenye maji na kwenye mitope hata siku moja. Na ndio maana nilivyoona ile mvua inanyesha siku ile, watu nikawaambia toka mtaani kwamba jamani, tunakwenda uwanja wa Taifa, lakini mechi hii Simba kashaimaliza. Wakaniuliza kwa nini, nikamwambia kumbuka Simba kipindi cha nyuma alikuwa anatusumbua sisi kwenye miaka ile ya nyuma nyuma kutokana na mvua. Simba anavyoenda kucheza na sisi lazima tuletee mvua. Tukaona huyu dawa yake huyu ni nini? Huyu dawa yake ni upepo, na sisi tukaanza kuleta upepo. Mwisho wa siku tulileta upepo, Simba kafa mbili pale. Sasa akikutana na mtu asiyomjua tabia ya Simba, ndio hiyo yule nikutocha naye anajisahau, anaenda kucheza kwenye mitope, mwisho wa siku anashindwa kucheza huyu mwenyeji wa mgeni aliyomwalika, mwisho wa siku anakufa tatu pale. Ndio mwisho wa siku sasa wakasema sijui nimeona kama jana ile wanasema Morrison sijui big the match sijui si mchezaji bora sijui wa mwezi sijui na nini. Jamani, mtu kateleza kwenye mitope, kacheza kwenye mitope kama mtoto mdogo, anakuja kusema eti mchezaji bora wa mwezi. Jamani, kwa nini? Ilitakiwa mcheze yule Morrison aje acheze na mimi, akinifunga Morrison ndo aseme mchezaji bora, lakini anakuja kuwagaragaza watoto wa watu kwenye mitope.
Alafu nakuja kusema eti wewe ni mchezaji bora. Huo ni uongo. Sasa Morrison tutaenda kumuonyesha kazi siku ya Jumamosi ndugu yangu. Morrison hana si chochote si lolote. Unajua tatizo watu ukipita mtaani, yani hata kwenye mitandao. Sasa hivi habari ni Morrison, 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 hamna habari zingine tena. Yani ni habari ya Morrison, Morrison tu. Morrison kafanya vizuri. Sasa unapiga mahesabu, amecheza na wale wa Zambia. Baada ya siku tatu alikuwa anacheza na Geita Gold. Tumemwona Morrison jamani, uwanja wa Taifa kwenye mechi ya Geita Gold anaruka ruka tu. Unaona bana, mwisho wa siku ile ngoma Simba alikuwa anakufa, lakini wamekutana na refari yule kachezesha ule mpira ule wa Rose Muhando ule, ni bebe ni bebe ni bebe bebe, baba niokoe baba niokoe, mtu mzima anaumbuka. Ndio mwisho wa siku kile wale mabwana amefunga goli limekataliwa. Kwa sasa mimi nashangaa hata hao waamuzi wanaofungiwa fungiwa, mimi naona angechukua kitu kimoja. Hawa waamuzi sasa hivi wasichukulie pupa ghafla, yani kuwafungia, maana watawafungia waamuzi mpaka wataisha tokosa waamuzi. Kinachotakiwa hapa sasa, hawa mimi nimeshaona kitu kimoja. Aidha wanalibeba lisimba au hao waamuzi wanakuwa wanapigishwa kinyembo. Unajua kuna maamuzi mengine unaweza yani refa yule unaweza kukuta anasema mpira kati, kumbe akasema mpira kwa golikipa. Sasa mwisho wa siku mpira umesharuhusu kati, unakuja shangaa mtu kashapiga mpira kati, kumbe wao walisema kwa golikipa. Kwa hiyo unaweza kukuta kile ni kinyembe. Kwa hawa waamuzi, naomba TFF pale, TFF ijengwe kamati ya wale wataalamu wawekwe pale TFF, waweke wale wachezaji kisaikolojia, ikiwezekani wawavalishe mpaka wale marefari wale wawavalishe tunguli waende nalo uwanjani, kwa sababu tunguli unakuwa limefichwa huko wanakuwa waliona. Kwa hiyo sasa, ili hata mtu akipigwa juu yule refari ngoma inadunda tu, imedunda, unaona bana, ili yatokane maamuzi yako sahihi, kwa sababu watoto watu wanatoa jasho, unakuta kwenye vilabu mle watu wanasajili kwa nguvu, kwa pesa ndefu, wanataka kuja kupambania klabu yao, nembo yao, lakini linatoka jitu tu. Wakati wenzao wanasajili lilikuwa linazuura, mwisho wa siku sasa linakuja kugongwa, linaonekana bebo bebo, kwa sababu ukiangalia mechi 7 za Simba zote zimetembea kadi, ili mradi tu kule upande wa pili kule mtu atoke, ili wawe pungufu, ili Simba ili liweze kushinda. Kwa nini? Kwa hiyo ifikie kipindi jamani, tuheshimu hata hivi vilabu ambavyo ni vidogo vidogo na vyenyewe vinashiriki kwenye ligi kuu na vimeanza kusajili, ili na vyenyewe viwe mabingwa viende vikashiriki mechi za kimataifa. Kama sasa hivi unaona tupiga piga kelele, ametubeba. Ametubeba wapi? Simba hajiwezi yule ndugu yangu.
Lakini mzee Utopolo, huyu Simba ambaye unambeza hivi sasa ndiye ambaye anaonekana kukubeba sana kimataifa kwa siku hizi za karibuni. Uone kama unamkosea heshima?
Ila mimi natembea mwenyewe sasa, mimi hajanibeba. Kwa sababu hata kule kwenye mechi za kimataifa kwenye klabu bingwa ambako wanasema kwamba kanibeba. Jamani, sasa wewe mtu mzima, yaani wewe una kibiongo au mtu kipofu, unaambia bwana ngoja nikuvushe, na katwa mwenyewe kipofu atatugongwa na bodaboda. Sasa mwisho wa siku tulikuwa tunakwenda kwenye klabu bingwa, alikuwa anapiga kelele kwamba mimi kanibeba. Sasa mwisho wa siku yeye mwenyewe kumbe yeye mwenyewe mlemavu, na kama angekuwa ni mtu mzima bwana kwenye klabu bingwa sasa hivi hayupo, wote tushatolewa. Amenicheka cheka mimi, akasema kwamba timu zote zilikuwa zinashiriki klabu bingwa sasa hivi zimetolewa zote, kwa hiyo nimebaki mimi tu, yani kabaki yeye Simba. Lakini mwisho wa siku imekuja kuonyesha zaidi kabisa kumbe yeye mwenyewe si lolote si chochote, amepigwa kule, ameshinda kule vigoli viwili, amekuja kupewa bajaji hapa. Mwisho wa siku yuko hapa hapa kama mnavyojua tena kibajaji mwisho wake Mbezi. Kwa hiyo Simba ni wa papa, hana maajabu, hana mbele hata huko kwenye mechi za kishirikisho. Yani ni sasa na mtu katoka kwenye ubwabwa aje kwenye ugali, wewe utasema wewe una nini bwana? Yaani wewe uacha ubwabwa, na hata mtoto nyumbani ukimwambia bwana mtoto kanunue unga nusu dukani, mtoto ananuna. Unaona? Yaani wewe mtoto ulikuwa unamwagiza muda wote mchele mchele mchele, mwisho wa siku unakuja kumwambia kanunua unga, wewe unafikiri mtoto atazima aende kinyonge. Kwa hiyo Simba sasa hivi walikuwa wanajiita sijui pira biliani, sasa hivi kwenye pira biliani washatoka, sasa hivi wapo kwenye ugali. Je, sasa hivi waitwaje? Au ugali muhogo? Hawana mpira tena, hawana maajabu. Kwa hiyo amefuzu kule. Sasa tufanye hivi, hata kama akafuzu kule, lakini kaenda kwa makofi. Unaona bwana, si unaona mwenyewe kaenda shirikisho kule, lakini kwa makofi amemshindilia mtu tatu hapa kwenye pira ni maji, pira ni mvua, amekwenda kule, amekwenda kula vitu viwili kwa moja. Kwa kaenda kwa makofi kule, jenda kihalali halali, kaenda kwa mikofi limeenda huko.